Aya mwanangu, naomba urekodi kila kitu hapo, kwa sababu hapa Queen huyu hapa ni rafiki yake na mpenzi wangu. Sasa hapa ameniita, ameniambia yeye kuna vitu nataka nikwambie kuhusu mpenzi wako. Sasa sijui ni vitu gani anataka niambie. Queen, kuna nini yani? Hebu niambie, nielekeze.
Kwanza unajua mpenzi wako yuko wapi sasa hivi?
Mi sijui, lakini asubuhi aliniambia kwamba anaenda kwa rafiki yake. Mi hata sikumbuki alisema kwa rafiki yake gani, ila aliniambia tu baby, nitatoka baadaye naenda kwa rafiki yangu.
Una uhakika yupo kwa rafiki yako?
Ndio nachojua, si kwa sababu mi mtu aliniaga, aliniambia kwamba anaenda kwa rafiki yake. Sasa mi hapo nitabishana naye?
Unaweza kumpigia simu sasa hivi na ukamuuliza yuko wapi?
Nimpigie simu? Sawa, mi nampigia. Mi nampigia simu. Ngoja nimpigie simu hapa. Okay. Ah, ngoja nimpigie simu hapa. Ah, ila simu.
Muulize yuko wapi.
Ila kwa nini unanifanyia mambo yote hayo? Kuna nini? Si uniambie tu.
Sikia nikwambie, mimi sitaki kuongea sana, yani nikaonekana kwamba mi ni mbea.
Aha.
Nataka yani ujionee mwenyewe kwa macho yako hayo mawili.
Ah, ngoja nimpigie. Ngoja nimpigie.
Sawa, mpigie.
Haya.